Namshukuru sana Dr. Mshindo Msolla kwa kunialika na kunishirikisha katika shughuli hii ambayo na mimi inanihusu. Nawapongezeni sana kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Imefana sana. Kumbe mkiamua mnaweza. Sasa nawataka muamue ligi ijayo mpate ubingwa. Hakuna lisilowezekana. Mliweza miaka mingi iliyopita. Katika miaka mitatu hii ubingwa umewaporomoka, mnao uwezo wa kurudisha ubingwa. Nguvu ya umoja niliyoiona hapa leo, nyinyi mmeonyesha kumbe mnaweza kutokuwa baridi. Lakini pongezi kubwa ni kwamba kuna maendeleo yanayoonekana katika klabu ya Yanga. Miaka michache iliyopita hali ilikuwa mbaya, kupeleka timu Mbeya natembeza bakuli. Mpaka mlipofanya uamuzi tukutane pale Diamond Jubilee tufanye mchango kwa ajili ya kupata fedha ya kuendesha shughuli za Yanga. Nilialikwa na kwa ukereketwa wangu nikaja. Nawashukuru sana wale wote waliochangia, lakini watu wawili, ndugu yangu Rostam Aziz na Ghalib, ndio waliotuinua siku ile. Rostam tunafahamiana miaka mingi toka tukiwa vijana na sasa tunazeeka, na nilikuwa namfahamu kwamba yeye anaipenda timu ya Yanga, lakini nilifurahi sana alipopata ujasiri siku ile alipoulizwa na rais, wewe mpenzi wa timu gani? Hakumung'unya maneno, akasema mimi Yanga.
Ghalib, watu walikuwa wananiambia tu Ghalib anapenda Yanga, lakini nilikuwa sina uthibitisho. Siku ile tulipokuwa nakwenda kwenye ile fundraising, akanipigia simu akasema mimi nitawachangia milioni 200. Ndipo nikajua kwamba kumbe na Ghalib naye Yanga. Natoka wakati ule ndugu zetu wawili hawa ndio wametuondolea unyonge Yanga. Kama sio hawa ndugu zetu wawili hawa, nyinyi mchezaji maarufu kama yule wa Angola mngempataje nyinyi? Wachezaji wale nyota kutoka Ghana mngewapataje? Na sisi tumezoea kuibiana humu humu tu. Ukienda Mbao, siku nyingine unakwenda Simba unaiba. Safari hii na nyie mkaibiwa, na naamini baada ya muda mfupi na nyie mtaiba. Ndiyo maisha ya timu zetu hizi za Yanga na Simba. Ili la kuibiana wachezaji halikuanza na Morrison. Limeanza enzi na enzi. Tena zamani ilikuwa katuone ni vituko. Tulikuwa na mchezaji zamani anaitwa Emmanuel Albert Ibonge, alikuwa mchezaji wa Yanga. Wakati ule viwanja vyetu viliko pale Jangwani. Emmanuel kaja kwenye mazoezi pale, anachukua mazoezi, akaondoka pale mbio kukimbilia viwanja vya Simba. Huyo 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 ndio kaondoka hivyo. Na Yanga wakajibu, tukawachukulia Gilbert Mahinya mashine. Ndio maisha yenyewe hayo. Kwa haya wala yasiwasumbue akili. Wakichukua Morrison na nyie tafuteni wa kuchukua basi. Msikae mnajadili ile mbingu zimeanguka, hakuna. Ndio maisha. Lakini ninalosema kubwa kuliko yote, wekezeni katika kuendeleza vipaji vya watoto wadogo. Morrison kwao Ghana, yule mwingine Mwangola, mwingine katoka Kenya. Wekezeni kukuza vipaji. Tulipokuwa na kocha wa Romania Victor Stanislavski, aliwekeza kwenye timu ya watoto, ndipo apatikana Juma Pondamali huyu, Sande Manara, Godian Mapango, Adolf Richard na wenzao. Vijana wale walikuja kuwa wachezaji wa timu ya taifa, lakini wametokea kwenye timu ya watoto pale, na wakati ule hakuna kuhangaika. Sasa hii mtahangaika tu, mnagombania huyu, mnashtakiana mpaka FIFA, mnakwenda wapi, mnapoteza wakati wenu. Wekezeni kwenye vipaji, kuendeleza vipaji vya watoto.
Hilo linayohusu Yanga, linayohusu Simba, linayohusu Azam, inahusu timu zetu zote, ili mfike mahali msihangaike nyinyi kwenda kutafuta wachezaji kutoka nje. Hapa ndani tunao utajiri wa vipaji, tuwekeze kwenye kuviendeleza. Ili mpate mafanikio, mnahitaji kuwa na walimu wazuri, makocha wazuri. Mnatumia pesa kuleta makocha kutoka nje. Matumaini yangu ni kwamba mnafanya utafiti wa kutosha, sifa zao mnazitafuti vizuri, kulikoni kuchukua makocha ambao asitake kutaja jina, nitashtakiwa kwa kukashifu, lakini mnayaona mnapookoteza okoteza. Kwa hiyo hilo ni muhimu. Viongozi lazima muwe na umoja. Umoja na mshikamano miongoni mwa viongozi ndio vinavyoleta utulivu kwenye klabu. Ndugu Mshindo, we msomi, kiongozi, ulimewahi kuwa kocha, tunakutegemea ujenge umoja na mshikamano. Panapokuwa na umoja haliharibiki jambo. Na mwisho kabisa nirudie kuwashukuru ndugu zetu wa GSM na Taifa Gesi kwa matumaini kwamba mtaendelea kuwa pamoja na sisi. Abbas Tarimba, nakushukuru kwenye Sport Pesa. Sasa sijui ukija kuwa mbunge utaendelea ama ndio unaacha. Atakayekuja sijui atatukumbuka kumbuka ama atatusahau basi. As kama utaendelea tutashukuru, maana si haba. Jamani, mwishoni nitakuja kuomba kura za CCM hapa. Maneno niliyosema yametosha. Mnafanya kazi nzuri, endeleeni kujenga klabu, muendelee kuwa washindani hakika, na uhakika wenu wa ushindani unapatikana tu iwapo mtawekeza kwenye kuendeleza mchezo wa mpira. Endelezeni vipaji, tafuteni wachezaji wazuri, wekezeni kwa wachezaji wa nyumbani kadri inavyowezekana, tafuteni walimu wazuri, jengeni nidhamu na mshikamano ndani ya klabu, hakuna atakayewashinda. Na sisi wengine tupo, tutaendelea tu kusikiliza, kutazama na kuomba mpate ushindi. Asanteni sana.